Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema suala la umiliki wa ardhi Zanzibar lilitokana na tamko la rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Abeid Amani Karume katika manifesto ya uchaguzi ya chama cha Afro Shirazi ya mwaka 1963.
Ardhi ya Zanzibar, kutokana na tamko aliotoa mwanzo rais wetu wa mwanzo wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume, aliamua ikiwa ni hoja ya chama cha Afro Shirazi ya uchaguzi mkuu ilani yake mwaka 1963. Uchaguzi mkuu ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 7 kwa ilani ya CCM, wakati ule ikitumika lugha ya Kizungu manifesto, ilikuwa ni mambo matatu makubwa. Napenda nikumbushe kila mara. Kwanza, ASP ikishinda elimu itakuwa bure kwa watu wote wa Zanzibar. Pili, huduma za afya zitakuwa bure kwa wananchi wote wa Zanzibar. Tatu, ardhi yote itakuwa mali ya serikali na rais ataigawa kwa matumizi ya wananchi na atahifadhi kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar.
Dr. Shein amesema hayo Dundua, mkoa wa Kaskazini Unguja, katika ufunguzi wa nyumba za makazi kwa wananchi waliopisha mradi mkubwa wa ujenzi wa bandari ya mafuta na gesi asilia, hafla ambayo pia ilihusisha na uwekaji wa jiwe la msingi la msikiti pamoja na lango kuu la kuingilia eneo la bandari. Amesema sheria ya ardhi ya mwaka 1992 imeweka utaratibu wa matumizi na kubainisha Zanzibar kuwa ni miongoni mwa nchi zenye sheria bora za ardhi barani Afrika.
Sheria iliyotungwa mwaka 1962, sheria ya ardhi, ndiyo imeweka utaratibu wa ardhi ya Zanzibar yote wa kisheria, na ziko sheria nyingine 6 kama si 7, zote zinazungumzia ardhi. Zanzibar ni nchi moja duniani na katika Afrika yenye sheria za ardhi nzuri sana.
Amewataka wananchi wote waliopata fursa ya kuishi katika nyumba hizo za kisasa kufuata taratibu za ujenzi na kusisitiza umuhimu wa kudumisha usafi ndani na nje ya nyumba zao. Akizungumzia sababu za kuanzishwa ujenzi wa nyumba hizo, Rais Dr. Shein amesema kuwa unalenga kubadilisha mwelekeo wa uchumi wa Zanzibar.
Lakini sababu ya pili ya kujenga nyumba hizi ni kubadilisha mwelekeo wa uchumi wetu. Uchumi wa Zanzibar unabadilika. Serikali imeamua kuwekeza nguvu zake kubwa katika uchumi wa buluu, yani uchumi wa bahari.
Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salama Abutalib amesema kamati ya mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya kazi kwa mashirikiano makubwa ili kuhakikisha kijiji hicho kinajengwa kwa mafanikio.
Naomba niwapongeze sana na niwashukuru sana kamati ya mawaziri wote, Mheshimiwa Haji Omar Kheri, Mheshimiwa Amina Salum Ali, Dr. Sira Ubwa Mamboya, Balozi Mohamed Ramia, lakini na mwanasheria mkuu wa serikali. Tulisimama usiku na mchana, Mheshimiwa, kuhakikisha kwamba kijiji hichi kinajengwa na kazi hii inafanyika.
Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Ali Khalil Mirza akaelezea ujenzi wa kijiji hicho kipya cha Dundua.
Kazi ya ujenzi wa nyumba hizo, Mheshimiwa, 31 ilianza mwezi Machi 2019. Kazi hiyo ya nyumba 29 zina vyumba vitano kila moja na nyumba mbili za vyumba vitatu. Ujenzi uliofanywa na vikosi vya idara maalum za Serikali ya Mapinduzi chini ya usimamizi wa Wakala Majengo.
Nao wananchi wa kijiji cha Dundua wamesema katika risala yao kuwa wamekubaliana na uamuzi wa serikali wa kupisha mradi wa ujenzi wa bandari ya mafuta na gesi asilia katika eneo lao.
Kama tulivyotangulia kusema kuwa jambo la kuhama sio jambo jepesi, ingawaje kwa sasa hatuna budi na lazima tukubaliane na hali halisi ilivyo. Hivyo tunakubali na tunakuahidi kuwa tumejitolea kwa dhati ya mioyo yetu kuhamia katika kijiji hiki kipya cha Dundua Mpya.